Mwanzoni mwa mwezi Desemba mwaka 2019 dunia iliingia katika taharuki baada ya kuingia kwa mgeni ambaye aliacha majonzi na simanzi kwa baadhi ya nchi baada ya kuondokewa na wapendwa wao, huku uchumi wa mataifa mbalimbali ukitikisika. Mgeni huyu si mwingine bali ni ugonjwa wa COVID-19, ugonjwa ambao uliingia duniani ukianzia nchini China kabla ya kusambaa ulimwenguni, ambapo taarifa zinaeleza kuwa barani Afrika uliingia mwezi Machi 2020. Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, ugonjwa wa COVID-19 ni homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona ambavyo hushambulia mfumo wa njia ya hewa ya binadamu. Dalili kuu za ugonjwa huu ni mafua makali, homa kali, mwili kuchoka, kichwa kuuma pamoja na kifua kubana, hali inayopelekea mtu kushindwa kupumua na hatimaye kufariki dunia. Serikali ya Tanzania ilitangaza kuingia rasmi kwa ugonjwa huu mwezi Machi 2020, ambapo jitihada mbalimbali zilifanyika katika kuhakikisha ugonjwa huu hausambai wala kuleta madhara makubwa. Hivyo waliweza kulidhibiti janga hilo, ambapo hata hivyo ugonjwa huo kwa sasa umetangazwa kutokuwepo nchini. Makala hii inaangazia namna ambavyo mkoa wa Mara umeweza na pia kufanikiwa kukabiliana na kusambaa pamoja na kudhibiti maambukizi ya ugonjwa huu licha ya kuwa kijiografia mkoa huu umepakana na nchi jirani za Kenya na Uganda, sambamba na shughuli za uchumi kama vile uvuvi, uchimbaji wa madini na utalii, shughuli ambazo zinaelezwa kuwa na mahusiano ya moja kwa moja na maambukizi ya ugonjwa huu. Na hapa mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima anaeleza jinsi ambavyo mkoa wake uliweza kukabiliana na kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya ugonjwa huu.
Wakati serikali ya Tanzania inasema jamani, hebu huko mikoani anzeni kuangalia hili jambo na tuanze kufanya maandalizi ya, unajua kitu kikubwa ni kwamba unapopambana na adui yako basi umjue ni adui wa namna gani. Mimi nadhani sisi katika mkoa wa Mara mafanikio yetu makubwa sana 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 dhidi ya ugonjwa huu ni kwamba sisi tulianza mapema kujijenga na kujua huyu adui tunayepambana naye ni yukoje, ni adui wa namna gani, anakuja kivipi. Kwa hiyo sisi mkoa wa Mara ile hoja ya quarantine, isolation, vituo vya kutenga, sehemu za kutengea wagonjwa nini, tukaanza kukabiliana nalo mapema sana kuliko wenzetu wote, na tukaanza kuunda na timu za kupambana na kukabiliana na uwezekano wa kupokea wagonjwa kutoka sehemu yoyote mapema mno. Utayari, mambo ya kuwa na zile nguo na kadhalika na nini. Lakini baada ya pale, wakati sasa tunaona kwamba labda ugonjwa huu umeingia Dar es Salaam, umeingia Arusha, mara yule mama wa Arusha akaanza kujitokeza, mara sijui Mwanza akazuka mgonjwa mmoja. Sisi hatuna mgonjwa yote, lakini tumekaa na utayari wa masaa 24. Tukapata mgonjwa wetu wa kwanza ambaye alikuwa ni mwenyeji wa hapa, amekwenda Dar es Salaam kufanya biashara, amerudi, amefika hapa Jumanne, Ijumaa hali ikabadilika, Jumamosi wamempeleka hospitali kafariki. Kwa hiyo mimi nadhani jambo kubwa ambalo tulifanya Mara ni utayari wa kupambana naye, lakini pia na attitude, yani ile namna yetu ambayo tulikaa tukasema hebu ngoja tuone namna ya kukabiliana na gonjwa hili. Na usisahau kwamba wakati Tanzania tuna wagonjwa wanaongezeka, labda tunaambiwa tuna wagonjwa leo 50, 100, 150, Kenya walishafika 450. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapambana pia mpakani na kuweka usimamizi mzuri mpakani pale ili kuhakikisha kwamba watu wanaoingia na kutoka huwezi kuwazuia, kwa sababu pale kuna maeneo kama ya Roche pale, kijiji hicho hicho kimoja Tanzania kinaitwa Roche, kule upande wa pili kina jina lingine. Kuna kijiji kinaitwa Kogaja, huko Tanzania kinaitwa Kogaja, kule kinaitwa sijui Kokanini, si Kopanga. Haya, ni kijiji hicho hicho kimoja. Tulipofika sehemu tukasema sisi kama Tanzania wala hatuingilii kwenye kuzuia maisha yao ya kila siku, lakini tukapita mpaka mzima wa Tanzania na Kenya wote, tukatoa elimu kwa umma. Mimi mwenyewe binafsi na kamati yangu ya ulinzi na usalama, vijiji vyote tunaongea nao, tunawaambia jamani, wale tunajua ni ndugu zenu, tunajua una mke mdogo, tunajua una nyumba ndogo kule na kadhalika na nini na nini, lakini anapokuja huku upande wa Tanzania kwa utaratibu wa kawaida wa udugu mliokuwa nao kila siku, Mkimuona kwamba hali yake ina macho mekundu, ina mafua, ina homa kali, ina nini, anzeni kumwogopa. Lakini zaidi ya hiyo, kule kwao ugonjwa huku Nairobi umeshamiri sana. Asitoke mtu Nairobi akafika huku mkasema mkamwona na hali yake, mumuangalie. Haya ni mambo yote ambayo yalifanywa, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana na namshukuru Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na nakwambieni ndugu zanguni, hili jambo vyovyote mtakavyotaka kufanya lina Mungu. Hili jambo vyovyote mtakavyotaka kusema lina Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati mpaka leo wenzetu wanalalamika na wagonjwa karibu 25,000 sijui 30. Mara sisi hatuvai mask na mask tunazo. Maana tulitengenezesha mask karibu 5,000 6,000 za kugawa kwenye maeneo. Tulikuwa tunasafisha mikono sisi, tulikuwa tunapima ukiingia Bunda pale, tunapima ukiingia Sirari, tunapima ukiingia Kogaja, tunapima ukiingia Korongwe. Kwa hiyo sisi tulikuwa na utaratibu wa kuwa wakali. Hasa ujue tu kwamba pamoja na kwamba hapa tuko kwenye maeneo ya mpaka na kadhalika, na watu wanaingia na kutoka na magari yanaingia na kutoka, lakini katika historia ya mkoa wa Mara hatujapata wagonjwa zaidi ya 11 ambao tunawasajili. Na wakati tunafanya hayo tulikuwa na vituo vya isolation na nani, manispaa zangu zote 10. I'm sorry, halmashauri zangu zote 10. Kulikuwa na vituo vya kuhifadhia wagonjwa na nini. Tulipokuwa tunaona kwamba mbona ugonjwa wenyewe Mwenyezi Mungu amejalia kimya, tukaanza kupunguza vituo. Mwisho tukajikuta tuna kituo kimoja tu hapa Musoma, Makoko pale ndio tumekitenga kama ndio chenyewe, na chenyewe katika kukitenga kote Makoko muda wote ule tumepata wagonjwa hawazidi 5 6. Sasa ukiniuliza, sisi tulikuwa na utayari wa hali ya juu na tulikuwa tumezunguka mkoa mzima na maeneo yote ambayo tulikuwa tunaona kama ni vipenyeo tulikuwa tumefunga. Lakini katika kufunga kote kule hatukupata kesi iliyokuwa imetoka mkoa wa Mara, hakuna.
Ili kufanikisha mikakati iliyowekwa na mkoa inafikiwa, yapo mambo mbalimbali yaliyotekelezwa kama yanavyobainishwa na mganga mkuu wa mkoa huu.
Sisi awali kabisa, cha kwanza tulichokifanya, tulifanya kitu kinaitwa mapping. Tuliangalia kwenye maeneo yetu ya mkoa, ni maeneo yapi ambayo yana uwezekano mkubwa wa kupitisha mlipuko kuja katika mkoa wetu. Na tulitambua maeneo yafuatayo. Tulitambua kwanza mipaka. Mpaka yetu mkubwa ambao ulikuwa unatutia hofu ulikuwa ni mpaka wa Sirari ambao unapakana na Kenya. Na sehemu ya pili ilikuwa ni mbuga za wanyama za Serengeti kwa sababu kule ndo maeneo ambayo yanapokea wageni kutoka nje. Na sehemu ya tatu ilikuwa ni sehemu ya migodi ambayo pia ina wageni kutoka nje. Lakini sehemu ya nne ilikuwa ni maeneo ya wavuvi ambao tunapakana na sehemu ya katika sehemu kubwa kule Uganda. Na sehemu ya tano ilikuwa ni sehemu ya uwanja wa ndege wa hapa Musoma. Sasa maeneo mengine sasa yalikuwa ni ya stendi madogo madogo, lakini hayo ndio yalikuwa maeneo matano makubwa. Sasa tulichofanya baada ya kutambua hayo, cha kwanza kabisa tukatengeneza surveillance system. Na hii surveillance system ilihusisha maafisa afya wote. Pili tulichofanya ilikuwa ni kupitia kamati ya usalama ya mkoa ambayo iliongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tulienda sasa mipakani tukaanza kufanya porous border identification, yani yale maeneo ya vichochoro ambayo yangeweza kupitisha wageni aidha kutoka nchi jirani kama Kenya, Uganda na kwingine. Kwa mkoa akawa anatoa maelekezo kwa watendaji wa vijiji, serikali za mamlaka za serikali zilizoko kule mipakani. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni hatua ya pili tuliyoifanya. Lakini hatua ya tatu tulijua kama mgonjwa tukipata mgonjwa, kinachofuata sasa ni watumishi wa idara ya afya kuanza kutibu wale wagonjwa. Na tukagundua katika mkoa mzima tulikuwa hatuna mtu mwenye ujuzi wa kutibu wagonjwa wa corona. Na kwa kweli watumishi walikuwa na hofu sana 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 sana. Kwa hiyo tulichokifanya, tukasema kama mkoa tusisubiri sasa wizara ije kutufundishia. Na kipindi hicho nakumbuka mkoa wa Mara ulikuwa humo kwenye ile mikoa ambayo ilikuwa imetambulika kuwa kwenye hatari. Kwa hiyo sisi ilibidi sisi wenyewe tujitengenezee vigezo kwamba sasa ni mkoa hatarishi wa kupata maambukizi.
Tukakubaliana kwa pamoja kwamba sasa hakuna hela, tutakachofanya tutatafuta fedha ya chakula, tutafuta fedha ya nauli, basi ukumbi tutatumia ukumbi wa serikali na tutatafuta fedha ya walimu, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa lazima walimu watoke ngazi ya kitaifa, sisi hatukuwa na walimu wa kufundisha. Kwa hiyo tukawa tumefanya hivyo, tukapata fedha hiyo ndogo ya chakula, tukatafuta fedha ya walimu na tukatafuta fedha ya nauli kwa wale wajumbe, watumishi wale. Kwa hiyo tukawaambia kuhusiana na sasa hizi za per diem, sio hela ya kujikimu wakati watakapokuwa kwenye mafunzo, tukawaambia hiyo sio muda wake sasa. Tulifundisha watumishi 120 wakiwepo watumishi wa halmashauri kutoka kwenye taasisi za serikali, yani vituo vya afya, zahanati, lakini pia kutoka kwenye taasisi za binafsi. Ilipofika tarehe 18 mwezi wa 4 ndio tukawa tumepata suspect ya kwanza hapo kwetu mkoa wa Mara. Tarehe 16 tulisuspect, tukachukua sampuli haraka, tarehe 18 tukapata majibu ambapo tulikuwa na kesi mbili, moja zote zikawa positive. Kwa hiyo zilikuwa nani sasa, kwa sababu tulishafanya maandalizi yale, yani kwa maana kwamba viongozi wa serikali walishakuwa na taarifa, walishajiandaa, watumishi walishaelewa ni kitu gani cha kufanya. Kitu kingine tulifanya kizuri, tulitengeneza referral system. Referral system tulitengeneza, tulichukua gari kutoka halmashauri ya mji wa Bunda. Ile gari ambayo ilikuwa na vigezo kama vilivyokuwa vimeelekezwa na Wizara ya Afya kwamba gari liwe na partition ili kusudi dereva na mgonjwa wasiweze kuwa na mawasiliano. Kwa hiyo tulichofanya, tulichukua lile gari tukalistation hapa mkoani, kwa sababu mkoa ndio ulikuwa ni coordination point. Kama nilivyosema mwanzo, coordination point ya mkoa ilikuwa ni mwenyekiti alikuwa ni mkuu wa mkoa, lakini katibu wake alikuwa ni mimi mwenyewe mganga mkuu wa mkoa ambaye ndio katibu wa PHC. Kwa hiyo sisi tulitumia mfumo huo, coordination yetu tulifanya hivyo. Kwa hiyo gari tukaiweka hapo kwa maana kwamba tukipata tu taarifa sehemu kuna mgonjwa, mgonjwa anafuata. Kwa hiyo gari lilikuwa na mafuta muda wote, na tulichokiona cha msingi ni teamwork. Na hiyo teamwork tuliyoitengeneza katika wakati wa corona ndio tunataka tuiendeleze. Na teamwork yetu ya mkoa ilikuwa na siri moja kubwa. Tulitengeneza kitu kinaitwa utatu katika usimamizi wa mlipuko. Na utatu ule ulikuwa ni maana yake ni nini? Utatu ule kwa ngazi ya mkoa ulikuwa na maana ya mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa na mganga mkuu wa mkoa. Kwa sisi watatu tuliumiliki. Hakuna kitu kilichokuwa kinafanyika ngazi ya mkoa, mkuu wa mkoa hajui, katibu tawala hajui, mganga mkuu wa mkoa hajui. Kipindi chote cha kuhudumia wagonjwa hakuna mtumishi ambaye aliweza aidha kuhisiwa au kupata ugonjwa.
Ni serikali ya mkoa walipambana sana mwanzoni, tulikuwa hatujapata mafunzo sasa watu wetu, watoa huduma wetu. Mwanzoni kabisa tulikuwa hatujapata mafunzo ya namna ya kuweza kupambana na ugonjwa huo. Lakini jitihada za makusudi zilichukuliwa na serikali, tukaweza kuletewa wataalamu kutoka Wizara ya Afya. Pale mwanzoni kabisa tukaweza kufundishwa, watoa huduma wetu wakafundishwa namna ya kuweza kupambana na ugonjwa, namna ya kuweza kuhudumia wagonjwa na namna ya kuweza kuwatambua. Kingine ambacho kilikuwa cha msaada sana kwetu ni kwenye eneo la vifaa tiba. Eneo la vifaa tiba na dawa. Kusema kweli, juhudi za makusudi zilichukuliwa sasa pia kwa mapato ya ndani. Ofisi ya mkurugenzi pia iliweza kutenga kiasi cha karibia milioni 30. Hizi fedha zote zilielekezwa kwenye ununuzi wa dawa na vifaa tiba ambavyo vimeweza kuwakinga watoa huduma na pia kuweza kuhudumia wale watu ambao wangefikia mahali kwamba wamehisiwa au wametambulika kuwa na ugonjwa huu. Katika kipindi hichi tumekuwa mwanzoni kabisa huu ugonjwa huu ulivyoingia, tulikuwa tuna mpango wa kuweka kitu kinachoita karantini, sehemu ya kuwatenga wale ambao wanavuka mipakani. Kwa sababu kama tunavyojua halmashauri ya mji Tarime iko karibu sana na mipaka yetu, kwamba tunaongelea nchi za jirani kama Kenya vile. Kwa mwanzoni tulikuwa tuna sehemu ambayo tulitenga ikawa ni sehemu ya kuweka hao watu wanaoingia mipakani kama karantini. Na katika kipindi hicho chote tuliweza kutenga watu takribani 138 na muda huo wote hata mmoja kuweza kugundulika kuwa na ugonjwa, ijapokuwa vipimo vilichukuliwa.
Usimamizi na maelekezo ya viongozi wa serikali vilisaidia kwa kiwango kikubwa katika kujenga uelewa kwa wananchi.
Mwalo huu wa Shirati Sota, serikali ilitoa elimu Namna ya kujikinga na corona. Cha kwanza, utumiaji wa barakoa. Wavuvi katika mwalo huu unavyouona walikuwa kila mtu kipindi cha nyuma hapo, walikuwa kila mtu lazima aje na amevaa barakoa. Cha pili, maji ya kunawa yanayotiririka na sabuni ile ya maji. Ilikuwa ni katika kila hoteli au katika kila mji kulikuwa na dumu au ndoo ya maji ya kunawa na sabuni ile ya maji. Huko wanapokwenda juu huko kuvua, walikuwa kwa vile saa zingine wanaweza kaingiliana na wale wa nchi jirani, walikuwa hawaingiliani nao sana. Yaani walikuwa wanakuwa wanatambua kwamba hawa watu wametoka nchi jirani, kwa hiyo kuwasogelea wanaweza wakatumbukiza ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo walikuwa wanakuwa mbali nao.
Kwanza nikielezea kwa ufupi, Wizara ya Afya huwa kwa utaratibu wao tunao watendaji ambao mmoja ni afisa afya wa kata, afisa afya wa tarafa. Mara kwa mara wanakuja katika miaro yetu kutoa semina elekezi. Sisi zote ambazo ni za serikali huwa inafika mara kwa mara hapa na kutoa miongozo ambayo imeelekezwa kiserikali, na sisi kama wadau tunakuwa wepesi ku catch up ili mtu asitumbukie kulingana na maelekezo tunayopewa.
Na watu wa Kenya pia kulingana na uongozi ambao tunao, wako BMU hapa, wako makini kwa kutazama nani anaingia au nani anatoka.
Mimi kwa upande wangu mimi kama mwenyekiti nampa hongera sana Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kazi aliyoifanya. Alafu nampa shukrani nyingi sana, ametusaidia kwanza kule kusema kwamba tuchapeni kazi, fanyeni kazi, fanyeni kazi msali. Nimemshukuru sana. Bahati tuliyoipata hapa, kilichotusaidia ni kwamba mabwana afya mara kwa mara wanatutembelea hapa, na hospitali yetu hii pia wanatuletea wataalamu kuja kutupima hapa. Sisi mara ya kwanza janga la corona tuliposikia tulishtuka. Tuliposhtuka, rais wetu ndiye aliyetupa nguvu. Akasema sitaki ugonjwa wa corona, nataka ugonjwa wa corona iwe kama magonjwa mengine, fanyeni kazi. Tukapata nguvu ya kufanya kazi, na mpaka sasa hivi tunaendelea, tunajitahidi, hatua mita moja, mita moja mtu mwingine, tunaendelea kufanya kazi.
Wananchi sawa ndani ya kwa nani ili swala la corona, kwa kweli wamepita wakihamasisha ili wananchi waweze kuchukua tahadhari kwa minajili ya kujiepusha na ile swala la corona. Kwa kweli uhamasishaji ulienda vizuri na wananchi wakawa wameelewa, na wengi kwa kweli walizingatia, na imepelekea sisi ndani ya kijiji hiki na ndani ya kata chetu hiki cha Bukura hatukuweza kupokea kesi ya waliopoteza maisha kwa hili swala la corona. Wataalamu wetu wa afya walikuwa wakipita wakitangaza, wengine walikuwa wanatoka ngazi ya wilaya na hisi hata ngazi ya mkoa walikuja, na hata ngazi ya kata, ngazi ya kijiji walifika, na wananchi walielewa kwa kweli.
Hususani katika maeneo ya Sirari, kwanza tuliweza kushirikishwa wenyeviti wote kwa ujumla kupambana na hali ya corona. Na jukumu letu kubwa ambalo lilikuwa ni kuhamasisha wananchi kupambana na hili gonjwa. Tulipata ushirikiano kutoka kwa mkuu wa wilaya kuhusiana na upambanaji kuhusiana na ambao wanavuka mpaka kuja Tanzania.
Hapa sisi tulipofungua shule tulikuta kuna mazingira mazuri, tulikuwa tunashauriwa kuvaa barakoa kila muda. Tulikuwa tunakuta kuna maji pale ya kunawa, maji tiririka na sanitizer za
Viongozi wote wa serikali na kuunganisha tena jeshi la polisi letu la Sirari hapa limefanya kazi njema na vizuri tena zaidi, walituletea na sabuni za kunawia mikono hadi kwenye mboga mboga kule kwenye matikiti pale. Mpaka sasa hivi mwandishi ninavyoongea hata madumu bado yako pale.
Katika mapambano haya, serikali pia ilishirikiana na wadau mbalimbali yakiwemo mashirika yasiyokuwa ya umma ikiwemo PCI.
Shirika la PCI liliona ni vizuri kushirikiana na serikali ya Tanzania Pamoja na serikali yetu ya mkoa wa Mara kuhakikisha kwamba tunapambana na kuhakikisha tunamaliza tatizo la corona. Na hivyo shirika likaweza kutoa msaada kwa maana ya mambo mbalimbali kushirikiana na serikali ya mkoa kuhakikisha kwamba tumemaliza tatizo hili au tunapunguza tatizo hili la corona. Na kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao na shirika la PCI kwa muda mrefu, kwa hata serikali ya mkoa ilipoonyesha kwamba inapambana na sisi tukashirikishwa kuweza katika kuungana nao katika mapambano haya, tuliweza kufanya mambo mbalimbali, tuliweza kushirikiana nao vizuri sana. Na kiukweli tumeweza kusaidia uwezeshaji na ufuatiliaji na uratibu wa swala zima la corona kwenye mkoa wa Mara. Kwa maana ya kwamba serikali wanapokwenda kufanya shughuli mbalimbali, mafuta na mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na uratibu, tumeweza kusaidia. Lakini pia tumeweza kusaidia utoaji wa elimu kwa njia mbalimbali, kwa njia ya redio ambazo zinapatikana kwenye mkoa wetu wa Mara, lakini pia kwa njia ya television, kwa njia ya mabango mbalimbali, kwa njia ya vipeperushi. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa sahihi kutoka kwenye vyanzo sahihi, kwa sababu tatizo kubwa lililotokea kwenye kipindi cha corona, na nafikiri hata na wakumba kwenye nchi za wenzetu, unakuta watu wanapata taarifa ambazo sio sahihi, lakini wakisikia taarifa kutoka kwa mganga mkuu wa mkoa, kutoka kwa mkuu wa mkoa na kutoka kwa uongozi mzima wa mkoa, namna gani ya kuweza kupambana, namna ya kujilinda, namna gani ya kuweza kufika mbali, hiyo inawasaidia kuweza kupata taarifa sahihi na kuchukua hatua sahihi. Pia tumeweza kuwezesha na kusaidia vikundi vya kina mama vya ujasiriamali kuweza kutengeneza vitakasa mikono.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.